Kalidou mfuata mpira golikipa, lakini shuti lile lilikuwa na nguvu zaidi.
Kasi ya mpira ambayo ilipigwa na Kalidou Koulibaly ilikuwa kubwa zaidi, licha ya Gabaski kusoma na kuelewa vyema mpira wapi utakwenda, lakini nahodha wa kikosi cha Senegal ameukwamisha katika nyavu. Unyanyua juu, kasi ilikuwa kubwa zaidi, licha ya Edu Mendy kuutazama mpira.
Lazima ngoma ipigwe. Gabaski utulivu mkubwa. Abdulkadir Diallo buruza mpira chini kabisa ukitambaa katika nyasi, nyoka amesingiziwa.
Kama ilivyo kwa mpira ambao ulipigwa Kalidou Koulibaly nahodha, ndivyo ambavyo pia Abdulkadir Diallo naye ameupiga piga kule kule,
Rose anashangilia.
jambo ambalo lilikuwa linahitajika kwa kikosi cha Misri basi ni kufuta walau hata penalti moja, kutokana tayari na wao walishakosa. Wakati anakwenda kupiga Bouna Sarr, yeye Gabaski alikwenda akasoma kile karatasi ambacho alionyeshwa Bouna Sarr kwenda kupiga, na akaangalia akaona
Marwaina weka mpira katika nyavu.
ilikuwa rahisi zaidi kwake, akachagua upande akiwa amemhadaa Edu Mendy, licha kuweka mbwembwe za kutosha katika lango, lakini mpira umeenda upande mwingine. Pengine Mendy ni kama kulia haendi hivi, amejichagulia upande mmoja ambao anakwenda. Mohamed Salah huyu anafurahi kweli kweli kwa kile ambacho kimetokea. Wanapiga upande wa kulia wa golikipa Gabaski, upande wa kushoto wa wachezaji wakiwa wanapiga, lakini upande wa kulia wa Gabaski ndio upande ambao wameamua kupiga. Wakati huu Gabaski akiwa anaamua kwenda upande mwingine, anapishana.
Penalti moja tu kwenda kuandika historia. Carlos Queiroz haamini kilichotokea. Lakini wao wamepita katika njia, mti umewadondokea Misri. Inakuwa ni huzuni kwao. Senegal, Simba wa Teranga, wakiwa wameandika historia katika bara la Afrika. Vilishindwa vizazi na vizazi, lakini penalti hii ya Sadio Mane inawapatia Simba wa Teranga ubingwa wa kwanza wa mataifa ya Afrika. Alishindwa akiwa kama nahodha kocha Aliou Cisse, lakini hivi sasa ameweza akiwa kama kocha kwa mara ya pili mtawali ya Senegal wakiingia katika fainali. Hatimaye walikosa bingwa mbele ya Kamerun. Hii leo katika ardhi ya Kamerun wanatoa ubingwa wa kwanza na kuandika historia.